Nami ni MC Magwaya ndani. Karibu sana kaiza awamu yei ambayo ni awamu ya kusaidiana hivara na hivara. Kumbukira yini Msenangu FM unapatikana kukira 101.0 mji wa Kilifi, alafu 94.7 ni mji wa Lamu, 92.5 ni Malindi, 99.5 ni Mombasa, alafu 102.5 inapatikana meno ga Msambweni, Lunga Lunga, Voi mpaka Mtito wa Ndei. Karibu sana.
Anambira huko. Mwanzo nakalaza mbona kubali uhariro mchetu wa biri no baba.
Yani kwa muruhusu mwenye kwa labale mke wabiri.
Asa kuna shida yani paka unamruhusu. Msha mimi taka ni wa pili tu. Ama uchimona labda ngwanzie nzie. Hala kare wa biri mage maga bahi mdume wangu mama sino amezichenda bai. Anjina lakini sio osi. Maana mino mumo lakini sikuko.
Abemba wale fuka pindi we.
Unasikira tu mdume wangu mimi naona kala uhale mtoto wa biri tuwasaidia saidiane saidiane baba. Maana kazi nyinji wana mifugo manya wanani. Haya kura yare anjina naweza tako akamba vyo kahale ya msichana nkamenza tutaka kale wao. Na maka ikuko zamani.
Yikukota sambi.
Yokala mino kamenza mtu fulani kwa hivyo muhale za kale wao. Achifika bwana mbavi mya undo tiko musoza uwe. Aya namanya pande zose kuzilola.
Kabisa.
Ehe.
Taya taya tukupanda dzulu ya dari.
Kabisa.
Ehe.
Ni aho chigulu dirishani. Chigulu chitandani. Unaunulwa dzulu kwa tema mate huko. Wewe ushafuna ujuzi wavo pole pole pole.
Design za nani? Design za usiri.
Ehe.
Staili za usiri.
Haya we munyonje. Uchimani wa vita hata kwa yao. Unalumba zona ni ya. Mlumanguza mwenye. Haya wainde uchona kana una shida ndo anatama sambi hinya. Asaga hata mshochenda ukanywenye chiwe Mombasa. Iye nemche tumdide mvyera chiri kwa babona na. Na kashughulikiwa sona. Wewe mricha pia nyonga kwa lona hewa. Kuhewa unga kwe bwana.
Takwenda town.
Anambira huko.
Kapata chetu huchuya bila shaka undakaona kupa nafasi ya kuhwambira maoni ga kwako.
Ahendeze yuno mbe akarichwa na ana baada ya kuruhusu ndiyo namba kala namruhusu mwenye hale mchetu wa biri. Lakini baada ya kuruhusiwa gakala igo sami kwa kala mlume wanza kumpuza we hata musoche mchimbira.
Kabisa Fatuma vinalumiza, lakini Fatuma mimi juzi Jumamosi nakwenda supermarket ingine. Nikipatana na mketu. Unamba we mvulana unafanya kazi hapa, una maviratu ambavyo kana vala vala nguo za ki office office ambi ziuzwa mara nyingi sana. Mketu yuyu Fatuma ni rika ra wawe, lakini akinuza ni lava ambapo kondomu zinapatikana.
Na ni mzee.
Unamba nenza kondomu za tu extra large. Kweli yenye, kweli yenye, ni viratsi ndima kuihaza tunda kamanda kana nahendera tangazo yo supermarket. Lakini kimvirika ta kuna ila tu shelf ambayo inaguzwa za tu kondomu bomu bomu, extra large, za lume. Si kwamba kuna za
chetu. Kuona kala kuna zina size zira vitu.
Zina size, Fatuma, kuma kuzimanya. Zina size. Nikimbirika babo. Haya mno nikitwa shughuli zangu, nikipanda, nikipanda hata kwa kunaonyeshwa mpira, nikenda kisagala kwa karibu dzisasima. Nenda nalola tu. Nauya vivi, namona mketu kire babo. Namuza, mbona kudzengwe kugula? Namba, nangodza yende kudzagula, nuke naye.
Magwaya ndani.